Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameingilia kati ugomvi wa TID pamoja na Abigail Chams. Ugomvi wa TID pamoja na Abigail Chams ambapo tunafahamu hii kitu jamani, kati ya Abigail Chams pamoja na TID ambayo ilianza toka siku ya juzi TID alipofanya interview na kudai kwamba Abigail Chams anajisifu kwamba hajui kupika ugali na anaona sifa. Abigail Chams akaja akajibu akasema, nimeona mubabu mwenye kipara ananizungumzia, mtu ana umri mkubwa kuliko hata babangu. TID akaja akasema, mimi nilikuwa namzungumzia kwa uzuri tu, lakini namshangaa mtoto anaingiza wazazi wake kwenye hii mada, kitu ambacho sio poa. Na anasema yeye amechukulia negative, lakini TID alikuwa hamaanishi kitu kibaya, ila alikuwa anajaribu kumpromote kwa sababu kutojua kupika ugali sio vibaya wala sio kosa. Lakini pia akasema babake Abigail Chams amezaliwa 1972 73, yeye ni 1982, wamezidiana miaka 10. Yani Abigail Chams babake anamzidi TID miaka 10. Kwa sasa TID anasema tutalingana wapi na wapi? Mange Kimambi akaja akasema kila mmoja wao kapata alichokuwa nakitaka, so there is nothing to see here, free airtime. Walichokuwa nakitaka ni free airtime, kila mmoja kapata. Mwanangu kashaanza kujifunza game la Tanzania, hatakiwi kukaa kinyonge, wakijileta anamalizana nao wenyewe, then anapata airtime kwenye kiblogi. She is running fast, alafu ananipunguzia kazi, hata mimi mama yake sina haja ya kuchambana tena na watu kwa ajili yake, anawachamba mwenyewe. By the way, TID is my boy, so hapa ni pagumu. Niliwapaga story ya kwamba baada ya babangu kufariki, step mama aligoma kunilipia school fees za chuo, ikanibidi niibe ndinga aliyoliacha mdingi ili nikauze spare zote nijilipie shule. Yale ma Lexus makubwa hata kuliendesha nilikuwa siwezi, nikavunja side mirror wakati naliiba. Sasa ni hivi, gari nilienda kuificha nyumbani kwa kina TID Kinondoni. Alafu na kutafuta sehemu nyingine kwenda kuiweka, wakati natafuta sehemu nyingine kwenda kuiweka permanently. TID alijiingiza kwenye kesi isiyomhusu, mara polisi wangelikuta lile gari pale kwao na yeye pia angepata shida, maana step mama aliripoti faster polisi. Polisi walitafuta gari da nzima, kumbe lipo kwa kina TID. So huyu mnyama hachambiki na dada wa taifa. TID basi mwache mtoto tumlee vizuri, basi mtoto wetu aende mbali, ila tusimrudishe nyuma. Sisi ndo wazazi wake, tumuongoze, sio kumuumiza. Alafu kuhusu yeye kuwa mtoto wa kishua na kuimba Bongo Flava, hata Davido pia akatoka kwenye utajiri na anapenda mziki. Mimi personally napenda kuona watoto wa kishua wanapambana na maisha yao, sio kubweteka kwa mali za nyumbani kwao. Kama anasema kwamba Abigail Chams, mbona kama nimekufunza too fast. TID vipi kolabo moja kali na mtoto wetu sitafaa zaidi? So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba da, mimi nimeumia sana hiki kitoto kumuita TID mnyama, eti kuna mbabu na kipara. Da, omba radhi fast. Omba radhi faster. TID bado ni mtoto mdogo. Huyu akaja akasema pia kwamba aka kasichana bwana kanajionaga kama kamungu, kwanza kanajifanya hakajui Kiswahili, kashenzi kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ulicatch my feelings tu kwenye ile interview, huyo mbabu mwenye kipara wala hakuongea vibaya juu yako. Kwa okay, amemtagi hapa kwamba Abigail Chams, ulicatch my feeling tu kwenye ile interview, huyu babu mwenye kipara wala hakuongea vibaya juu yako na hakukutaja jina na aliongelea mambo mengi tu. Point yake kuu ilikuwa ni ku insist watu kupromote traditional za Kiafrika, tujifunze kuchukulia mambo in positive way, tutafika mbali. Yakaja akasema TID bwana, kasichana kadogo kanajua kuimba ila ni kaongo, sema amemsifia ukweli kuwa anajua kuimba. Yakaja akasema pia kwamba siamini kama ni wewe upo hapa. Yakaja akasema pia kwamba of all comments umeichambua yangu tu kweli. Anasema kiukweli kila mtu anamfahamu Mange Kimambi na ni vile tuko bize na kuna habari sio zetu, ila sisi sote ni fan, sisi sote ni mafan wa stories pamoja na jokes. Ukiwa free una enjoy bana. Tanzania hatuna mabifu kwenye jokes, lakini anasema kwamba so.
Ni vizuri mimi aga sometime namfuatilia Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema, semaje huyo? Anasema kwamba eti kasichana kadogo ila kaongo. Anasema kwamba jamani nacheka, mara Abigail Chams kanifurahisha, huyu naye ananifurahisha tena. Yeye akaja akasema pia kwamba wacha kutafuta comment na wewe pia leo comment. Yeye akaja akasema kwamba huyo TID ni kama baba wa Abigail Chams kweli. Huyo akaja akasema pia kwamba ni kweli ni babake sana tu. Yeye akaja akasema kwamba wewe una miaka mingapi ushindwe kumzaa Abby Chams? Kwa sababu kwamba na nasikia mbabu nikikumbuka ile nyimbo ya kwamba ile nyimbo na movie ya Zeze kama ina make sense hivi, maana ni kitambo sana. Yeye akaja akasema kwamba Maisani alikuwa anaupenda sana, nimekumbuka kazaliwa mwaka 2000. Anasema kweli ni kitambo, tumezeeka jamani. Kwa sababu kwamba kweli bwana, hata Abigail Chams alikuwa hajazaliwa. Kumbuka TID ka act movie na Mona Lisa mwaka 2000. Abby Chams huyu ni wa mwaka 2004 sijui. Na yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sema hakijanuka kivila, na maana gani huyo? Yeye akaja akasema pia kwamba mubabu mwenye kipara uwie, nimecheka kweli kweli, kipara cha jua kali la mata. Acha kunyoa watu vipara, chukua walionyoa kabisa vipara. Huyu akaja akasema pia kwamba it's mbabu mwenye kipara for me. Huyu akaja akasema pia kwamba Abigail Chams bwana, unaweza sema anakusifia kumbe anakutukana. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huyu mtoto anajua kabisa mama mgonjwa, alafu anajiingiza kwenye ugomvi. Anasema ila hapo mbabu mwenye kipara kama maneno anauma, alafu anavochamba kisomi. Anasema kwamba unatamani mpaka umpige. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakupenda, unakumbuka wema. Sema kwamba sana tu, yani kama mtu alishawahi kukutendea wema mahali popote, anasema kwamba you respect. Naona bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.